Rais mstaafu Uhuru Kenyatta mnamo siku ya Jumapili tarehe 23 mwezi wa Aprili mwaka 2023 jioni aliweza kutunukiwa zawadi ya kimataifa kutokana na juhudi zake ambazo aliweza kuzitia kuleta amani upande wa Ethiopia, na tunuku hiyo aliweza kuipata upande wa makao makuu ya muungano wa AU upande wa Ethiopia. Bwana Uhuru Kenyatta alipata zawadi yake pamoja na wenzake kama vile aliyekuwa rais wa taifa la Nigeria ambaye ni mmoja wa wajumbe wa AU ukipenda African Union Bwana Olusegun Obasanjo pamoja na aliyekuwa rais msaidizi katika taifa la Afrika Kusini Phumzile Mlambo-Ngcuka. Katika hotuba yake rais mstaafu Uhuru Kenyatta ya kukubali zawadi hiyo, Bwana Uhuru Kenyatta aliweza kusema kwamba amani iliweza kurejea taifa la Ethiopia kutokana na juhudi ambazo waliweza kuzitia wananchi wa taifa hilo wenyewe. Uhuru Kenyatta aliongezea mradi ulioweza kuanzishwa na muungano wa Jumuiya ya Afrika ukipenda AU kuweza kuleta amani Ethiopia pamoja na Kongo ulionyesha kuwa kanda la Afrika limeanza juhudi za kuweza kujitegemea kusuluhisha mambo yao wenyewe. Maneno yake Uhuru Kenyatta yaliweza kupewa pongezi kutoka kwa Bwana Obasanjo ambaye alimpongeza Bwana Uhuru Kenyatta kwa juhudi zake pamoja na nguvu zake za kuweza kuleta amani taifa la Ethiopia. Marais hao wawili wa zamani waliweza kumpongeza mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Bwana Moussa Faki Mahamat kwa kuweza kuamua kuunda kamati ya kuweza kuleta amani Kongo pamoja na Ethiopia, wakisema kama sio yeye hawangeweza kupata amani katika mataifa hayo mawili. Bwana Uhuru Kenyatta alikuwa ni daraja la amani upande wa Ethiopia kwa kuweza kuwaleta pamoja waziri mkuu wa taifa hilo Bwana Ahmed Abiy ambaye hapa Kenya tunamuita kwamba ni rais, pamoja na rais wa Tigray Bwana Getachew Reda katika mazungumzo ambayo yaliweza kushuhudia kuletwa kwa amani katika mataifa hayo mawili. Zidi kupiga subscription mpenzi mtazamaji, tafadhali narejea na mengi zaidi.